Tanzania Vanessa Mdee hatimaye amefungua roho kuhusu jinsi alivyokumbana na matatizo ya macho. Pia alieleza safari ya upasuaji wa kurekebisha hali hiyo na hofu aliyokuwa nayo wakati wa kipindi hicho. Kupitia chaneli yake ya YouTube inayoitwa Vina Roho, mama watoto huyo wawili asimulia mwanzo wa safari yake ya ulemavu na macho huku akisimulia. Alisema mwaka 2015 nilienda Nairobi, Kenya kwenye Coke Studio pamoja na Burna Boy, tukawa tunatumbuiza, ilikuwa ni furaha sana. Nilitua Nairobi Jumapili na kulala. Ilipowaidia Jumatatu asubuhi niliamuka na maumivu makali kwenye jicho langu la kushoto, kwani sikuweza kuelewa ilikuwa nini. Nilieleza timu yangu, ila sikutaka kufanya jambo kubwa kutokana na hali hiyo.
What happened to my eye? In 2015, I was in Nairobi, Kenya for Coke Studio with Burna Boy, and we were performing. And for those who don't know the framework of the show, it is a week of production and performance and singing and dancing for a TV show. And it was a lot of fun. Now, I landed in Nairobi on Sunday, and I went to sleep Sunday. Monday morning, I woke up with excruciating, excruciating pain in my left eye. I couldn't manage or understand what the pain was. I shared it with my team and didn't share it with anyone else because, as you know, V Money, I'm so hardworking. I love
Alieleza jinsi ambavyo kinyume na matarajio yake maumivu hayakuisha bali yalidumu kwa wiki nzima, jambo ambalo lilimlazimu kutafuta msaada wa matibabu. Maumivu yalizidi kuwa mabaya kadri wiki ilivyokuwa inasonga. Nilienda kuonana na mtaalamu ambaye alisema kuwa nilikuwa na shida ya retina. Sikuelewa hapo nyuma, lakini baada ya muda nimezidi kuwa na taarifa zaidi. Nilikuwa nikipoteza uwezo wa kuona siku baada ya nyingine. Niliingia kwenye utaratibu fulani wa dharura na daktari akajitahidi kadri alivyoweza bila mafanikio. Kwa hivyo nilishia kupoteza macho yangu takriban siku 10 baadaye. Kwa mtu aliyezaliwa na macho mawili kuona ilikuwa pigo kubwa, mtayarishaji huyo alisema hivyo. Vanessa Mdee ambaye kwa sasa anaishi nchini Marekani alieleza kwa uwazi alipokuwa akiwatembeza mashabiki wake kwenye kumbukumbu na historia ya kisa chake cha jicho. Licha kutafuta ushauri wa madaktari kadhaa, hakuna aliyeweza kuonekana kubainisha kiini cha mama huyo mwenye watoto wawili kuwa na shida ya kizuizi cha retina. Vanessa alipopata changamoto mpya huku akikumbana na masaibu kama ugumu wa kuendesha gari kati ya mambo mengine machache, hali hii ilimlazimisha kuchukua mapumziko kutoka kwa mtandao ya kijamii, yani kutotumia mitandao za kijamii. Alisema, namshukuru Mungu kwa upasuaji wa kurekebisha na sayansi iliyotumika. Nilifanikiwa kufanyiwa upasuaji na misuli ya macho ambayo uliniwezesha mboni za macho kurejea mahali pake. Upasuaji ulifanyikiwa na macho yangu hajarudi kwa 100%, lakini kwa hakika tutafika hapo, alimalizia msanii huyo kusema kuwa ana imani kuwa macho yake itapona, maana alipotoka na kwenye anafikia mpaka sasa kuna utofauti sana. Bana, mimi naitwa Banza PhD, msanuaji wako, na kama hujasubscribe kwenye channel yetu Banza Media utakuwa unapitwa na vitu vingi. Sasa cha kufanya, subscribe ili ukuwe mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu pindi tunapo-upload video mpya. Tunapatikana Facebook, Instagram, TikTok kwa jina la Banza Media.